In the valleys of our future. In other words, the unknown, the things we don't know in the valleys we're going to go through in the future. Anazungumza vitu tusivyovijua ambavyo viko kwenye mabonde tutakayopita huko mbele. Mama Shukuru, Dimo, nataka kuwatia moyo kila mmoja hapa ndani. Mungu hajatupa maisha ambayo hayana valley. My brothers and sisters, I want to encourage you to God has not given us life that has no valleys. Because he's the God that refuses to give us a comfortable life that will make him unnecessary. Ni Mungu ambaye hawezi kutupa maisha mazuri yatakayomfanya yeye tusimuhitaji tena. He is not that kind of God. He will allow valleys and mountains so we can be able to remember. Be able to remember him. Huwa anaruhusu milima na mabonde tuweze kumkumbuka. Bwana asifiwe. Praise the Lord, everybody. I said, praise the Lord, everybody. I want you to look at and say, neighbor, Pastor is not going to preach that long. No, tell him with confidence. Mwambie na ujasiri. I know you're having difficult saying because you know Pastor can go all the way to 2 p.m. So look at the neighbor again. Mwangalie jirani yako mwambie, Pastor is not going to preach that long. And then look at him and smile. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Now, when I say Bwana asifiwe, some of you are not saying anything because you're writing, right?
Yes.
Very good, very good. We are a growing church. We are believers that want to become grown believers. Sisi ni Wakristo, tunataka tukue, tuwe Wakristo waliokuwa, sio Mkristo jina. Si tunajua Wakristo jina, eh? We know Christians by name. We know them. There are so many Christians by name, not by acts. We want to grow in the word and become matured Christian. Amen. Bwana asifiwe. I was going to preach a message. The title of the message I was going to preach, I changed it, is Undiscoverable or Discoverable Treasure in the Hands of an Immature. Recognizable or unrecognizable treasures in the immature hands, unmature hands. That was the message I was going to preach. I'm going to say just a little bit of it. Nilikuwa nihubiri huo ujumbe, vitu vinavyogundulika au vitu vyenye thamani ambavyo unaweza ukavigundua au usivigundue vinapokuwa vimefika kwa mtu ambaye hajakomaa, au vinapokuwa halafu yeye hajakomaa kuweza kuelewa. But that's not the message I'm preaching. I'm just going to say just quickly. I want you to pay attention because I'm not going to take that long. Nataka u pay attention, nataka uangalie, usikilize kwa sababu sitachukua muda mrefu. Nilichokuwa na nikizungumza kutoka katika huu ujumbe, what I was going to teach from this topic is how you can have treasures around you, but because you are immature, you don't know I have a treasure. Unaweza kuwa na vitu vya thamani halafu usigundue kuna vitu vya thamani. Unaweza ukawa na mtoto wa thamani usigundue una mtoto wa thamani. Unaweza ukawa na rafiki wa thamani usigundue kwa sababu ni kwamba ni warafiki wa thamani. Kunakuwa na sababu mbalimbali, lakini moja kabisa ni kukosa kuwa matured enough kugundua vitu. When you are immature, you can have treasures And fail to discover them. The reason is because treasures, most of the time, are hidden. Mara nyingi vitu vya thamani vimejificha. Mnanisikia? That's too hidden, even you yourself may not know the treasures in you. Hata wewe mwenyewe unaweza hata usijue vya thamani vilivyomo ndani yako. And God uses different ways to excavate, to extract. Mungu huwa anatumia njia mbalimbali kuvitoa vitu vya thamani ndani yako viweze kuonekana kwa sababu vina kazi maalum. God uses many ways to extract treasures out of you because the treasures in you have a purpose. We're going to watch a video now. Remember, I'm quit from this topic because there's the other one. I'm just going to show you just a clip of a video of how the miners are able to extract gold from whatever the gold is. Many times, many times, gold is never just on the ground. Siku zote dhahabu huwa haiwi juu juu. Lazima kwanza igundulike. Halafu ikigundulika, wakiihisi mahali ilipo, kuna moto, mipasuko ifanyike kuitoa huko iliko. They can discover an area that has gold, but to be able to extract that gold, there has to be a lot of digging, exploding stuff to get the treasure out. I want you to know this morning that God is interested in the treasure that's in you. And sometimes He allows you to go through some difficult times. You feel like you are busting. You feel like you are being cut. You feel like you are just losing your mind because God wants to extract things out of you. Wakati mwingine Mungu anaruhusu upitie vitu fulani ndani yako, maishani mwako. Kwa nini? Na unafikia mpaka unaona kama utakufa, utapasuka, lakini Mungu anaruhusu kwa sababu kuna vitu ndani yako vimejificha, anataka kuving'oa, kuvitoa nje, kwa sababu vitu ndani yako vina kazi maalum. Hallelujah. Hallelujah. We're going to watch this video and then we're going to go forward with the message.
Hey everybody, Jeff Williams here with AskJeffWilliams.com. Now today, come here and take a look at this. If you watched my last video on dry washing with a Keen 140, I showed you some iron oxide that we found on an old mine dump that the old timers left there. And it came from an area where there's a predominant gold mine that produced over $1 million worth of gold at $34 an ounce in those days. So you can imagine the amount of gold they pulled out. And a lot of it was free mill, and that's the neat thing about it. So we scoured the area, and not far from that large gold producer, we found this area right here. Now, over here, there's a stope where that gold mine popped out of. You can see it right here. And it's been sealed, of course, to keep would-be explorers out. And you can see some of the iron oxide in there. Well, not too long ago, a huge landslide came through here and knocked all this material down off the mountain. And here you can see limestone, and then down here you can see the decomposing granite right here. See how soft that is? I can break that with my hands. Well, right here, This is what the old timers were looking for. It's iron oxide, a thick vein of it, about 6 to 8 inches thick, right here. And this, we tested, has gold in it. This is what they were chasing. Now, when we looked it up on the USGS report, we found out that this mine on the other side of this hill produced somewhere in the average range of 2 ounces per ton of rock, which is pretty good, especially at today's prices. So what we're going to do,
Atasogeza mbele hapo, inachimbwa gold, na anachukua tu udongo fulani aende kuupima kuona kama kuna gold huko ndani. Anatumia mashine kupasua, maana imejificha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? We need volume.
kind of hard to run.
Sogeza mbele tena pale ulipokuwa umehamia.
What we're going to do is we're going to take all this and we're going to run it through this guy right here.
Ehe. Hivyo vindoo vimejaa udongo, amekwenda kuchukua ule udongo, hasa anakuja kupitiza kwenye mashine.
This thing is called an impact grinder, and it's going to take this and turn it into spongy massive powder, which then we can take from there and run it through there and get the gold out of there. But before we do that, we're going to have to lay all this out on one of these tarp, because there's still moisture locked up in there. And this ain't going to grind good if it's wet inside of that. So we're going to let this set out for about a day, maybe two.
Ameshika kama kiudongo kigumu ambacho inabidi kipasuliwe, kwa sababu ndani ya hicho kiudongo inawezekana kuna dhahabu.
Then we're going to break it up by hand so it'll fit inside of this feeder tube right here. Open this.
Kwa hiyo kile kiudongo kinapasuliwa na udongo wote ambao amechimba unalainishwa uwe mwembamba sana. Sogeza mbele tena.
You got to earn it.
Maji yanatumika. He has to use water.
My favorite part, cleaning.
Lazima atumie maji kujaribu kutenganisha ili dhahabu ionekane.
The moment of truth, it's all sitting in here.
He's using water to be able to bring to a place where gold can be seen.
Pan it down.
Anatumia, anachekecha.
And when you're working with black sand, you want to pan real slow.
Angalia sasa.
All right, I got it down far enough where I feel comfortable to take a look at this. See if I can pan this out for you. I already see pieces of gold right there. See if I can shake it down for you. Oh yeah, look at that. See all that? Not bad, huh? See if I can get some of that black sand off of there. Look at that. Oh, now if that ain't beautiful, I don't know what is. You can see it all in there. There's a nice chunk right there. That could almost be a nugget. See all the fines up in there?
Unaona ile gold ilivyochambuka pale juu?
All this down in here? So what we'll do is we'll clean it up and I'll put it in a vial and weigh it and see how much is in there.
Mnaiona eh? Mnaiona eh? Unaweza ukazimisha hiyo video. Washia taa hizo.
Oh, isn't that beautiful? Look at that.
Praise the Lord, everybody. The Bible speaks of the treasure that is in the Word of God. But also there are treasures on the inside of us. Biblia inazungumza namna ambavyo ndani ya neno la Bwana kuna vitu vya thamani, lakini pia ndani yetu kuna vitu vya thamani. I want you to pay attention to this, and my time is out. When God knows that inside of you he has deposited treasure, and that treasure is for a purpose, for God's purpose. Mungu anapo, nisikilize kwa uangalifu sana, acha kuangalia simu, nisikilize mimi. Mungu anapojua ndani yako ameweka vitu vya thamani, na lazima vitu vya thamani vifanye kazi.
Lazima upite kwenye vitu na misukosuko ambayo itasaidia hivyo vitu kutoka ndani yako, kuonekana ndani yako. Kuna wengine ndani yake kuna kutia moyo watu. Yeye ni mtu anayetia moyo. Some people have that spirit of encouragement. They are so good at encouraging people, but for some reason they're not doing it because they don't know they have that inside of them. Wengine wanakuwa hawajui kwamba ndio wanaweza wakamtia moyo mtu. Always they think they're just nothing. Always they think, I cannot do this. Wanajiona, oh, mimi ni maskini, mimi siwezi kufanya hiki. But God knows what he has deposited inside of you. Mungu anajua ndani yako ameweka nini, na anatumia vitu mbalimbali kuweza kuitoa hiyo dhahabu ndani yako. Wakati mwingine utapita kwenye machungu, wakati mwingine utapita kwenye vitu vigumu, wakati mwingine atakuruhusu ufanye dhambi zinazokuletea maumivu. Listen to me. Sometimes God can allow you to go through some very difficult time, even allow you to commit sin that will bring consequences, and God can use the consequences to help somebody and make you better. Hallelujah, somebody. Wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu ukapitia vigumu, ukafanya dhambi fulani zikakuletea madhara, lakini hayo madhara yakakufanya wewe ukawa mzuri zaidi kuliko mwanzo. Hallelujah, somebody. Wakati mwingine tujue namna ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. But the Bible says, give thanks to the Lord in everything, because sometimes it may not make sense, but God knows what he's doing. Wakati mwingine vinaweza vikawa havina maana, lakini Mungu anajua anafanya nini. You can go through a very difficult time, but trust me, nothing happens to you just to happen. Anything that happens to you that God allows has a divine purpose. Kila kinachokutokea hakitokei tu kama ajali isiyokuwa na maana. Kila kinachokutokea kinakuwaga na makusudi ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. It's hallelujah. Let's go to my topic now. Look at his neighbor. It's 1:26. And the pastor said he's going to be done in 20 minutes. Look at him and said, neighbor, I told you. Mwambie jirani yako, nilikwambia. He said he's going to be done in 20 minutes. I want you to know, we desire sometimes to finish things right on time. But when Dad is talking, God has made me and has made me the father of this place. And I desire for you to know some things. Sometimes, you remember back then when you were growing up, when Daddy begins to talk, you never tell him, hey, Daddy, hurry up. You guys know we from Africa, right? You get that chop, you get that beat up really good. When God is talking, you listen, and he's going to take his time. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I will not take too long. The unknown in the valleys of our future. We have those scriptures there, but I'm going to take you through just a few things and then we're going to be done. I'll take you to Psalm 37 verse 23. We're going to read, I said 23, not 37. Sorry. We're going to read Psalm 23, verse number 1 to verse number 6. Tunasoma kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo langu na fimbo yako, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. You can stop there. The Lord is my shepherd, I shall not want. Let's go back to that scripture, Derek. Next verse. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Tutaishia hapo. Rudi tena, acha huo mstari pale pale. Go back to that verse again. Though I walk through the valley of the shadow of death. My brothers and sisters, ndugu zanguni, katika maisha ama badana, katika maisha, in our life, not sometimes God allows us to go through valleys. He allows us to go through troubles. The purpose is to never destroy us. Bwana huwa anaruhusu tunapita kwenye mabonde ya matatizo. Lengo lake sio kutuua, lengo lake sio kutuumiza, lengo lake sio kutufanya tuwe hopeless. Ni kwa sababu kuna kitu anakifanya ndani yetu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. God, He knows what is inside of us. He has designed, listen to me, listen to me. He has designed some valleys to extract some things out of us. Bwana kuna mabonde mengine ameyapanga yenye lengo na kazi ya kutoa vitu fulani ndani yetu vionekane. You will never know that you can fast and make things happen until you go through some very threatening complication and problems. Wakati mwingine huwezi kujua kwamba unaweza ukafunga mpaka mambo yakabadilika, mpaka Bwana aruhusu upite kwenye vitu ambavyo ni vigumu sana, si ndio? Sometimes God can allow you to go through some very difficult time, not for you, but for somebody else. When they look at you, you are able to go through that and came out, you are still alive. By looking at you, they go like, wow, if you are able to go through that and came out, sure, I can go through and come out as well. You become an encouragement to somebody. Wakati mwingine unapita kwenye vitu ambavyo yani wewe mwenyewe unajiona huwezi kutoka huko, Bwana anakutoa. Sio kwa ajili yako. Kuna mtu atakayesikia habari yako, akisikia ulioyapitia na umeweza kutoka, anapatwa kutia moyo. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Pigie Mungu makofi. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Let me give you these few names that you're aware of, God's names, and then we're going to be done. These are powerful, powerful names of God. The first one, El Shaddai. Haya ni majina ya Mungu. Listen to me, my brothers and sisters. Naomba unisikilize.
Sometimes you would not know that God is El Shaddai until you go through a valley. Wakati mwingine unaweza usimjue Mungu kwa jina hilo kwamba the Lord God Almighty, kwamba Mungu ni mwenye nguvu, mpaka upitie kwanza valley, upitie kwanza, upite kwenye bonde fulani zito. Ukipita ukatoka unasema hakika Bwana ni nguvu yangu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Second name of God, El Elohim, El Elim, Elyon, El Elyon, El Elyon, the Most High God. Look at your neighbor, say, neighbor, God is the Most High God. Listen to me, naomba unisikilize. Kuna wakati, sometimes you can go through a challenge when everybody in your family say you are going to be nothing. Mnanisikia? Mwangalie jirani yako, mguse, mwambie usisinzie. Are we together? Mnanisikiliza? Sometimes God will allow you to be the one that everybody in your family says you're not going to be nothing. Wakati mwingine Mungu anakuruhusu familia yako yote au watu kwenye familia yako au kijijini kwako au pale unapoishi wanakuwa na wewe hautakuja kuwa chochote. Utafikiri wao ndio wameshika maisha yako. Halafu Bwana sasa anatokelezea. That's when God shows up and he picks you up from the bottom and he picks you up and lifts you up higher when he, and make everybody go like, wow. Mungu anakuja wakati kila mtu anakuona hujasoma, haujui kuhesabu hela, anakuinua, anakubariki mpaka wao wote wakimwangalia wanasema wow. Why? He's the Most High God with the last word. Nobody should have a last word on you but God. I said, hakuna anayepaswa kuwa na neno la mwisho juu yako isipokuwa Mungu. People may say whatever they want to say on you, but if God say you are blessed, you sure are blessed. Mungu akisema umebarikiwa, umebarikiwa. Hata wafanyeje. Wengine wanakwenda kwa wachawi, wengine mmelogwa logwa logwa logwa, mmelogwa logwa. But I want you to know God is getting ready, because even with the witchcraft going around your family, I want you to know God is getting ready to introduce himself to you, that he is the Most High God. It don't matter what people say, you still are going to be somebody in the eyes of God. Hallelujah, somebody. I say hallelujah, somebody. The Lord is our keeper. The Lord is our keeper. Mungu wetu anatulinda jamani. Pigia Mungu makofi. Hallelujah, somebody. Don't let nobody draw a line that you cannot cross here. He's not God. Don't let nobody draw a line that you're not going to be nothing. He's not God. Usiruhusu mtu anakupigia mstari anasema wewe Kenya hautavuka hapa, wewe Dimo hautaacha hiki. Hawamjui Mungu wako. They don't know your God. They may draw a line, but God comes back. He wipes the line out with the blood of Jesus. When they may put a line on the sand and make it and tell you, oh, you're not going to be nothing. Your children are not going to be nothing. I have God who is the light say, the Most High God. Naye Mungu mbinguni mwenye uwezo juu, unaweza kunipigia mstari. Damu ya Yesu, the blood of Jesus, the blood of Jesus will come and wipe that line because he's mighty God, kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu. Pigia Mungu makofi na vigelegele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nampenda Mungu jamani. Nisingekuwa hapa nilipo had it not been for God. I wouldn't be here had it not been for God, the Most High God, the Most High God. Put your hands together. Bless the Lord. You may be seated. Time is out. I said time is out. I said time is out. Hallelujah. Third name, the Master, Adonai. God can allow a valley. Mungu anaweza akaruhusu libonde ukapita. Mungu anaweza akaruhusu watu Kuona na kukufanya wewe ujione kwamba wao siku zote watakuwa na kuongoza na wao ndio wanaamua, wao ndio mamasta wa maisha yako, wao ndio wanakuwa wana last. People, God can allow a valley for that you come to a place where a valley will make you feel like somebody else is your master. And you feel like you're just going to be nothing. I've cried many times. Nimelia sana mara nyingi when I see a woman being beaten with her husband. Nimeona ndoa nyingi mwanamume anapiga mwanamke until you feel like she's going to die. Just a few days ago, I received pictures of this woman that we have been ministering to through Facebook. She is over in Ireland. We prayed for her just through Facebook. And she sent me, just 2 days ago, she sent me these pictures. My goodness. I could not believe what the husband did on her. Sometimes you can go through life with people will act like they're your master. They decide what you're going to do. They decide what you will be. They decide how far you can go. But baby, you just wait. Na kuambia watu wanaweza wakakuweka chini kabisa. Wao ndio wanakuwa wasemaji. Kwa wewe, yani wao ndio wanabidi wasikilize. Lakini subiri na langu, subiri. Mungu anajiandaa kujitambulisha kwao kupitia. God is getting ready to introduce himself to them, but they're not master, but he is the master of your life. Nobody is going to stay your master. Somewhere, someday, God is going to stand and say, I am the master of Nnunu. I'm the master of Dimo. I'm the master of Deborah. I'm the master of Emmanuel. I'm a master of so and so. It is God, the master of our lives. Whatever I said, it shall come to pass. Hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. Piga Mungu makofi jamani. Twende jina la tano. Nataka jina la tano. Jehovah Nissi, the Lord my banner. Mnajua banner ni nini? Ha? Bendera? Jamani, hebu Kiswahili jamani. Banner. Ha? Wewe sema bendera. Kitambaa cha matangazo kinakaa nyuma ya madhabahu. Dada yetu, unajua Kiswahili sana. Haukumbuki banner ni nini kwa Kiswahili? Lakini Biblia wanasema wanatumia neno gani? Bendera, si ndio? Au hamkumbuki? Kiswahili ni bendera. Banner. Listen to me, my brothers and sisters. Naomba mnisikilize. Jehovah Nissi. I want you to know these valleys, they come. Nisikilize. They come at the right season. I'm going to say one more time. These valleys don't just show up in the wrong season. They come in the right God-ordained, planned seasons. There are valleys that come so that God can make you lift up the banner that He is the Lord, your banner. Mnanisikia? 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 Wakati mwingine Mungu anaruhusu upite mahali ili aweze kukufikisha mahali unainua bendera, unaonesha kwamba kwa kweli Bwana ni bendera yangu. Bendera ikipepea, nini kinajulikana kwanza? Wengine wanasema freedom when the banner is lifted. Victory, when it's a victory. What else? Nini tena bendera ikiinuka ina heshima. Sometimes when the banner is lifted and is saying something, it brings honor and respect to you. There are some of you, you're not being respected as you should. Kuna wengine huheshimiki kama unavyopaswa kuheshimika.
Unaomba sana lakini watu wanakuwa na kudharau. Some of you, you are wonderful Christian, but people look you down. They just look you like nothing. God is getting ready to introduce himself. He's going to take you through a valley. That valley is going to extract some things out of you. Those things are so treasurable. Vitu hivyo vina thamani sana. Those things, when they come out, the banner is going to be lifted. The Lord is my everything. Hallelujah. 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 Bwana anajiandaa akupitisha mahali ili aweze kukuweza kuinua bendera na kuwaonyesha watu kabisa ya kwamba wewe ni Mungu ambaye anakufikisha hapo. Bwana asifiwe. Praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Don't get weary in well doing. Do not get weary in well doing. Usichoke kutenda mema. Don't get tired in seeking the face of God. Usichoke kumtafuta Mungu. Don't get weary in prayer. Usichoke kuomba. Don't get weary in walking accordingly. Usichoke jamani. Kwa nini? Kwa sababu a season is coming. Say, a season is coming. Come on, say a season is coming. Say, my season is coming. My season is coming. My season is coming. Come on. My season is coming. Hallelujah. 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 Usikate tamaa. Do not get weary. All these names have meaning to those who have experienced the meaning. Some of us don't know the power behind every name. Wengine hatujui nguvu iliyoko nyuma ya kila jina. Watu wengine wanaweza wakamwona Kikwete kuwa rais wao wa nguvu, wanakuwa na maana yao. Wengine wanaweza wakamwona JP kuwa rais wa nguvu kwa sababu wameona vitu fulani. Kuna wakati Bwana anakupatia mtu anayekutoa mahali. Kuna vitu Bwana anakutendea unatoka mahali ukimwangalia. Watu wengine wanaweza kumuona JP, wanaweza kumuona huyu wa sasa hivi nani, JP, si ndio? Wanaweza kumuona JP kwamba anasumbua, lakini kuna watu wamewatoa mahali wasingetokaga kama asingekuwa rais. Kuna vitu huyu rais amezuia ambaye hakuna rais mwingine angeweza kufanya. Kwa hiyo uwe mwangalifu, kwa sababu kwa wengine wanaona maana kubwa kwa JP. Wakisikia JP wanaona uhuru, wakisikia JP wanaona haki. Kila jina hapo, every name here.